Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha tena siku nyingine kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Kipindi hiki siku hii ya leo tumepata fursa ya kukutana na Comrade Shaibu Mohamed. Yeye kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, na kipindi hiki kimekuwa kikizungumzia falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Kinabezi kuzungumzia masuala ya maendeleo ya mkoa wa Mtwara, kutangaza mkoa wa Mtwara, kuonyesha maendeleo na uwekezaji uliofanyika katika mkoa wetu wa Mtwara. Na kipindi hiki kimebeba falsafa hii ambayo imeasisiwa na mkuu wetu wa mkoa Kanal Patrick Sawala. Nikukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki, langu jina ni Mohamed Kemkem. Karibu. Naam, pengine comrade, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki.
Asante sana, asante sana.
Naam, tumekukaribisha leo kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji, lakini kipindi ambacho kinatamani kuitangaza Mtwara na kuonyesha mazuri na mambo makubwa ambayo serikali pengine imeyafanya kupitia sekta tofauti. Wewe ni kijana kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, pengine falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji unaiishi vipi, ambapo falsafa hii imeasisiwa na kiongozi wetu mkuu wetu wa mkoa Kanal Patrick Sawala? Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza ni washukuru kwa kupata fursa hii ya kujumuika na Mtwara Online TV siku ya leo kuzungumzia swala zima ya Mtwara na uwekezaji, na nikiwa kama kijana kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kanali Patrick Sawala kwa utoaji wa hii falsafa. Of course imeanzia ni muda mrefu kuanzia kwa Bwana Gelasius Byakanwa, mkuu wa mkoa ambaye alianzisha hii Mtwara na uwekezaji, ikaboreshwa na Kanali Ahmed Abbas, ambao kufikia kwa Kanali Patrick Sawala ni falsafa ambayo tunaiishi kwa sababu lengo ni kuibua uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo ndani ya mkoa wa Mtwara, lakini vile vile kutoa fursa kwa wafanyabiashara wakubwa nje ya mkoa wa Mtwara kuja kuwekeza ndani ya mkoa wa Mtwara, kwa sababu kuna mazuri ambayo yanapatikana ndani ya mkoa wa Mtwara ambao tukiwa mashuhuda ni sehemu ya mkoa wa Mtwara, ni sehemu potential ambayo ina raw materials nyingi ambazo zinaweza kusupport viwanda vingi kuja kufanya uwekezaji. Tumeona kuna uwekezaji mwingi umefanyika wa viwanda mbalimbali kama vya saruji na viwanda vingine, lakini kiukweli tunaiishi kwa kuhakikisha tunaipigania, tunaiendeleza na tunaiwasilisha kwa vijana wenzetu kuisemea kazi kubwa ambayo mkuu wetu wa mkoa ameifanya kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wa ndani na wakubwa wanakuja kuwekeza ndani ya mkoa wetu wa Mtwara.
Naam, lakini tukiitazama mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo inaendelea na inakuwa kwa kasi kubwa sana. Wewe kama kijana wa Chama cha Mapinduzi unaona uwekezaji gani ambao umefanywa na serikali ya awamu ya sita katika sekta mbalimbali katika hususan mkoa wetu huu wa Mtwara, ambapo leo hii nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mna uwezo wa kujivunia?
Fanyika ndani ya mkoa wa Mtwara ni uwekezaji mkubwa sana. Kwanza kuna uwekezaji wa kwanza wa kiwanda cha saruji ambacho kipo maeneo ya Hiari. Iko ni kiwanda kikubwa sana ambacho kimewekeza katika Mtwara ambacho kimekuwa muhimili mkubwa wa uchumi ndani ya mkoa wetu. Nadhani ni kiwanda kikubwa Afrika Mashariki ambapo kingeweza kukaa sehemu nyingine yoyote, lakini kimekuja kuwekwa Mtwara kwa mapenzi ya serikali yetu pendwa ya Tanzania. Lakini vile vile ni kutokana na yale material ambayo yanapatikana. Kuna raw materials nyingi ambazo zinasupport kiwanda kukaa pale. Lakini haikutosha, kuna mipango au mikakati mikubwa ambayo mheshimiwa wetu Mama Samia ambaye anaipanga kuleta uwekezaji wa kiwanda cha mbolea, ambapo matarajio yetu kwa sisi wana Mtwara itakuwa ni manufaa makubwa na Watanzania kiujumla pindi kiwanda hicho kitakavyo katika mkoa wa Mtwara. Lakini haikutosha, kuna maboresho na uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo ambao tunaona tumenufaika. Tuna chuo cha Naliendele cha kilimo ambapo tuna ile Build Better Tomorrow ambayo tunaiona BBT, ambapo kuna vijana wengi takriban 82 wametokea katika chuo chetu cha Naliendele wakipata mafunzo ya kilimo. Lakini si mafunzo tu, ilienda mbele zaidi na kupewa mbegu na maeneo ya kuendeleza kilimo katika yale ambao wamejifunza na baada ya muda fulani kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo hayo ni manufaa makubwa ambayo tunayapata katika uwekezaji ambao umefanyika na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na tunaona kuna maboresho ya bandari, tunaona kuna maboresho ya uwanja wa ndege, tunaona tuna hospitali kubwa ambayo haitegemewi na Mtwara tu.
Hospitali ya kanda ya kusini ya Mtwara ambayo iko maeneo hapo ya Mtwara Mikindani au Mitengo ni hospitali ambayo inabeba wanamtwara na watu kutoka nje ya Mtwara. Tunaona hata nchi ya jirani ya Msumbiji wananchi wake wengi sana kanda kanda za Mocímboa, Palma, Kilindi wanavuka boda na kuja hapa Mtwara kupata matibabu. Lakini zote ni jitihada za Mama Samia ambazo zinawasaidia Watanzania na wasio kwa Watanzania.
Naam, pengine sasa tungeweza kuzungumza. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali yake wameweza kuifanya Mtwara iweze kuwa ya aina yake baada ya kuwekeza zaidi ya bilioni 268 kupitia ujenzi wa barabara ambayo inatoka Mtwara, Mnivata na Nyamba, Tandahimba, Newala mpaka Masasi, barabara yenye urefu wa kilomita 210 ambao sasa barabara hii inaenda kufungua maeneo hayo yote. Nyinyi kama vijana mnaona fursa gani ambazo zinaweza kujitokeza kufanikiwa kwa barabara hiyo ya kiuchumi ambayo mkoa wetu wa Mtwara utaweza kunufaika nayo?
Fursa ni nyingi ambazo kama vijana tunaziona kwa kukamilika kwa barabara hii, lakini na pongezi kubwa kwa serikali kwa sababu ni takriban miaka 50 imepita mpaka barabara inaanza kujengwa, kilomita 50 za kutokea Mtwara mpaka Mnivata ambayo alianzisha hayati mzee wetu Magufuli. Lakini Mama Samia akasema haitoshi, akaja kumaliza kilomita zilizobaki ambazo ni takriban ya 160 ili kufikia ile 210 iweze kukamilika kutoka Mtwara mpaka Masasi. Kwa hiyo katika barabara ujenzi huu, moja manufaa makubwa ambayo tumeyapata kama vijana wa mkoa huu, tumeona ajira zimetoka. Kwa usimamizi mzuri wa Kanali Patrick Sawala, mkuu wetu wa mkoa, ametoa kipaumbele kikubwa sana kwa vijana wa mkoa huu wa Mtwara kupata ajira kwa kutumia kama nguvu kazi na wale wenye taaluma mbalimbali za kuendesha mitambo kwenye ujenzi wa hii barabara kwa kupitia wakandarasi ambao wamepewa nafasi ya ujenzi wa hii barabara. Lakini isitoshe, ukikamilika barabara hii kuna makubwa ambayo yatapatikana. Kwanza tunaamini kukua barabara kwenye kiwango cha lami inafungua fursa nyingi za kibiashara. Kwanza maeneo ya kando kando ya barabara biashara hufunguka, ambapo vijana watapata fursa ya kuanzisha biashara tofauti. Lakini kuna fursa ya usafirishaji mizigo na biashara. Tunaona kama Newala kuna kilimo kikubwa cha korosho, Masasi, ufuta. Kwa barabara hii kukamilika, tafsiri yake usafirishaji wa hivi vitu vyote wa kuja bandarini huku Mtwara kwa ajili ya usafirishaji kwenda maeneo mengine utakuwa ni rahisi, ambapo itakuwa ni fursa kubwa sana ambao vijana watajiwekeza kwenye usafirishaji. Lakini vile vile na stendi kuboreshwa, ambao kuna fursa nyingi zitatokea kuwapa vijana kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo kwetu sisi ni hatua kubwa sana ambayo tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili jambo ambalo amelifanya, limekuwa ni lenye manufaa. Ni kikubwa tu wito kwa vijana kujitoa, kujipambanua na kuangalia njia gani mbadala kuielekea kwa ajili ya kuzitumia hizi fursa ipasavyo, kwa sababu shida si kuonyeshwa njia ila kutumia njia ambayo umeonyeshwa.
Naam, umegusa hapo kitu kimoja, nimesikia umeizungumzia bandari ya Mtwara. Bandari ya Mtwara ni miongoni mwa eneo ambalo limewekezwa zaidi ya mabilioni ya fedha kwa sasa kurekebisha upanuzi wa bandari hile, lakini pia kuwekewa miundombinu ya kisasa ambayo itumike kwa ajili ya kurahisisha usafirishaji wa mizigo na kuwezesha kutumika kutoa mizigo kutoka sehemu moja kwenda na sehemu nyingine. Lakini uwekezaji huu umefanywa na serikali na pengine mabilioni ya fedha yaliyowekwa pale umerahisisha hata mwaka jana kuvuka lengo la fedha za kusafirisha korosho katika bandari yetu ya Mtwara, baada ya kuwa na kiu kwa watu wengi kwa muda mrefu kutamani bandari ile sasa iwe inasafirisha korosho kupitia eneo lile. Kwa uwekezaji ule wa bandari ya Mtwara pamoja na kupitishwa kwa korosho kumeleta mapinduzi makubwa sana. Pengine kwako kama kijana, kipi unachoweza kuzungumza kuhusiana na bandari ya Mtwara?
Mimi nikiwa kama kijana wa Chama cha Mapinduzi na kijana wa mkoa wa Mtwara, moja anatoa shukrani tena kwa upande wa uwekezaji wa bandari. Na nikupe tu taarifa, uwekezaji bado unaendelea kwenye bandari kwa sababu kuna gati mpya ambayo inatengenezwa maeneo ya ukipita na Umbwa naita Mgau. Ni gati mpya ambayo inatengenezwa kutokana na mapato makubwa ambayo yamepatikana mwaka jana baada ya korosho kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Kuna gati mpya ambayo inatengenezwa ambayo makaa ya mawe na saruji kutokea simenti ya Dangote Kiwanda cha Dangote itakuwa inaenda kwenye gati mpya ya Mgao. Tafsiri yake ni nini? Upande wa huku Mtwara mjini katika hii bandari itakuwa inatumika sana mazao pamoja na usafirishaji wa bidhaa nyingine tofauti. Mimi kama kijana, ushauri wangu mkubwa serikali yetu pendwa ni kuangalia namna gani ya kuweza kuikuza kwenye matumizi ya bandari yetu ya Mtwara, kwa sababu kama saruji na makaa ya mawe itaenda kwenye gati ya Mgao, nadhani korosho, ufuta na mbazi peke yake haitotosha kwa ukubwa na bandari yenye kina cha asili. Tuna haja ya serikali yetu kuangalia nchi za jirani ikiwemo Malawi, Msumbiji, kwa namna gani wanaweza kuitumia bandari yetu ya Mtwara ili kuweza kukuza mkoa wetu wa Mtwara na kuchangia kipato katika uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Tunaona kuna nchi nyingi ambazo tofauti na Tanzania ikiwemo kama Singapore wanaitumia bandari yao ni kama deck ambayo inatumika kwa ajili ya usafirishaji. Yaani kwa maana, kwa mfano bandari ya Mtwara inawezekana watu wa Malawi wakawa na mizigo yao wakaja wakaiacha Mtwara, wakachukua mizigo Mtwara wakaenda eneo lingine, wakati watu wa Malawi wanakuja Mtwara kupokea mizigo yao na kupeleka maeneo yao. Kwa hiyo ni kama kituo fulani ambacho kinatumika kama ni cargo exchange ya kusafirisha mizigo mbalimbali, ambayo kimsingi itazidi kuiboresha bandari ya Mtwara, itazidi kuifungua Mtwara, vijana watazidi kunufaika, lakini na wananchi wa Mtwara tutaona mapinduzi makubwa sana ambayo yatafanyika katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama kijana, naishauri serikali kuangalia namna gani watazidi kuboresha, kwa sababu korosho ni mwezi wa 9. Mwezi wa 6 hapo watatu wangapi tunakutana na ufuta.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Na tupo hapa na Comrade Shaibu Mohamed, yeye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Mtwara na ni mdau wa maendeleo, na tunajaribu kuzungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji, lakini tunazungumzia maendeleo ya mkoa wa Mtwara. Pengine ukitueleza wewe unatokea Chama cha Mapinduzi hususan kwenye UVCCM, na UVCCM wewe ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji, pengine upekee wenu wa UVCCM mkoa wa Mtwara katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na tunaenda kwenye falsafa hii ni upi kwenu kama nyinyi vijana wa chama hapa mkoani Mtwara?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikienda moja kwa moja kwenye swali, upekee mkubwa kwanza ambao tunao sisi UVCCM mkoa wa Mtwara ni ushiriki baina ya chama na serikali. Tumeona serikali wakishirikiana na chama pamoja na jumuiya zake kwa ukaribu sana, ambapo tunapata support kiukweli. Tumshukuru mkuu wa mkoa Kanali Patrick Sawala, tumshukuru mkuu wa wilaya dada yetu Mwanahamisi kwa ushiriki mkubwa ambao unapatikana baina yetu sisi na serikali. Kwa hiyo imekuwa rahisi kuyaendea mambo mengi pindi wakati ambapo unafika tunahitaji kufanya shughuli tofauti za kichama. Lakini kuendelea kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tukiwa kama jumuiya ambao ni watoto wa Chama cha Mapinduzi, upekee wetu mkubwa kwa muda mrefu sana vijana wa mkoa wa Mtwara tuliyumba na tumepata tetemeko au tetemeko wa afya ya akili kutokana na makundi mengi ambayo yalijitokeza katika mkoa wetu wa Mtwara, ambao kimsingi ulichangia kwa kiasi kikubwa kuturudisha nyuma na vijana kutokuwa na msimamo mmoja wa kupambana kwa ajili ya kuleta maendeleo na kujiinua kiuchumi. Sisi baada ya kuingia tunamshukuru Mungu na namshukuru mwenyekiti wangu bingwa sana Bwana Abu Yusuf Osman akiongozwa na katibu wake Beatrice na kamati nzima ya utekelezaji wa mkoa wa Mtwara wa vijana. Tumepambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha vijana tunakuwa na msimamo mmoja na kuondoa dhana za makundi ambapo hayaleti afya katika chama, katika serikali wala katika jamii. Hiki ni chama kikubwa na sisi kazi yetu ni kupambania chama, kukisemea chama na serikali yake. Kwa hiyo kama vijana tutahakikisha tunasimama kwenye msimamo wa kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na isitoshe tu kuwa hivyo, hatutokuwa vijana wa kushangilia shangilia. Lazima tutakuwa vijana wenye kujipambanua kifilka kutokana na utofauti wa watu ambao tuko kwa sasa. Tunaona kuna chaguzi ambazo zinakuja, hatutowapa tu nafasi kwa sababu watu walikuwepo, na hatutowapa tu nafasi kwa sababu ni marafiki zetu. Vijana ndo silaha ya chama, ndo wanajeshi wa chama.
Tutahakikisha tunaangalia ambaye anastahiki katika nafasi atapata nafasi hiyo. Na katika kustahiki huko tunatembea na sera sambamba ya mwenyekiti wetu bingwa wa taifa, ndugu Muhammad Ali Kawaida, ambao sera ya kupromote vijana kuhakikisha wanagombea nafasi tofauti tofauti. Kuna mambo mengi ambayo yanabidi yafanyike. Achana na mambo ya kimichezo, tunaona waheshimiwa wengi madiwani wanajikita kwenye swala zima la michezo, lakini yapo mambo ya msingi. Yapo mambo ya kufanya, semina za kuwasisitiza vijana kuchukua mikopo ya 4% kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Lakini kuna ajira kwenye taasisi kama TARURA ambazo zinatokea za kipindi za muda mfupi kwa usafishaji wa maeneo ya mistimu. Zipo ajira za mifumo ya maji tunabadilisha, bilioni 19 zimewekezwa. Watu wanachimba ile mitaro ya maji. Vijana wanabidi wanufaike na vile vitu. Wasimamizi wakuu katika hizi kata ni madiwani. Kwa lazima tuangalie diwani gani ambaye ameshiriki vilivyo kwenye kuhakikisha wanainua vijana kiuchumi, wanaleta maendeleo katika kata, wanashirikiana vipi yeye mbunge pamoja na meya, kwa sababu waleta maendeleo ni meya, mbunge na madiwani wake. Hao ndio waleta maendeleo wakubwa.
Naam, tukiwa tunaelekea ukingoni kwa sababu ya muda unakwenda sana, pengine ukipata nafasi ya kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine unaweza ukazungumza nini kama wewe kijana wa mkoa wa Mtwara na falsafa hii tunavyoienzi ya Mtwara na uwekezaji?
Nikipata fursa ya kuzungumza na mheshimiwa mama yetu Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kikubwa nitakachomwambia ni tuna bahari yenye kina kirefu sana ambacho kina samaki wengi sana, na tumeona Mwanza wenzetu katika soko la biashara la samaki ni miongoni mwa mikoa ambayo iko juu na bahari hawana. Inafanya vizuri na bahari hawana. Kwa hiyo nadhani kuna uwekezaji mkubwa ambao unabidi ufanyike kwa kutumia bahari yetu kwenye uchumi wa bluu ambao tunauzungumzia, kuhakikisha vinaletwa viwanda vya kupromoti biashara ya uvuvi.
Kama vile ambavyo ameinvest pale Kilwa ambapo
Tunaona Kilwa kuna bandari imejengwa kwa ajili ya swala zima la uvuvi, lakini kwenye uvuvi wenyewe wa kutoa watu kutumia bandari ya Kilwa na maeneo mengine, lakini namna gani tunawasaidia wavuvi? Ni huruma sana kwa Mtwara yetu, 4% tu ya mapato yanatokana na bahari, wakati tuna kina kirefu, tuna samaki wengi. Leo sisi hatuwezi kula samaki waliosindikwa kutoka Msumbiji wakati tuna bahari kubwa.
wito wako sasa kwa vijana na wanamtwara wote kwa ujumla kabla ya kumaliza kipindi, una wito gani sasa?
Wito wangu vijana, nadhani naona tuna mabadiliko makubwa, lakini tuangalie namna gani tunakabili changamoto ambazo tunazo na njia gani mbadala ya kujikwamua na kitu gani tufanye kwa ajili ya kujikwamua. Tusisubiri kushikwa mkono. Tusisubiri kushikwa mkono, tujaribu kupapasa kuangalia njia gani nzuri ambayo tunaweza kuielekea. Na bahati nzuri wamepata viongozi wawelevu, waadilifu na wasikivu katika mkoa wetu, kuanzia kwenye chama na jumuiya zake, ambao wanaweza kuzungumza nao mara kwa mara kuhakikisha wanabadilishana mawazo ili kujiinua kimapato. Ashakum si matusi, lakini wanasema kwamba kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi ya ujamaa na kujitegemea, sisi tunasema vijana wa Mtwara kwamba Chama cha Mapinduzi ni kama mke, unamtolea mahali, unamuoa, lakini bado unamuhudumia. Tuondoe dhana ya watu wengi kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi ni kama mgodi wa kwenda kuchimba dhahabu na kunufaika. Ile ni sehemu ya kujitoa, kuonyesha uzalendo wetu kama vijana. Tunajitoa kwa ajili ya kupambania wananchi, tunapambania chama chetu, tunapambania serikali yetu, tunamzungumzia rais wetu na kuonyesha makubwa ambayo yanafanyika katika huu utaratibu. Na ili jambo ambalo tukienda kulifanya, hapo hapo ipo fursa ambazo zitafunguka kwetu sisi vijana kwa yale ambayo tutakuwa tumeyafanya, lakini haiwezi kuwa kilele mama kama vijana wanavyohitaji. Kwa hiyo iko haja ya kujitoa na kuonyesha uzalendo na mapenzi ya nchi yetu, mapenzi ya mkoa wetu, kuwa na machungu na kutofuata makundi ambayo si ya msingi, hayana msaada wa aina yoyote. Sisi vijana tuna uwezo wa kujitoa binafsi na kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ndogo ndogo na kubwa kubwa.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, mimi bwana nikushukuru sana kwa sababu tumezungumza vitu vingi sana hapa na watu wa Mtwara. Mmepata kumsikia Comrade Shaibu Mohamed. Huyu ni kijana lakini pia ni mjumbe wa UVCCM, kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Mtwara, na tumezungumza hapa naye kwenye mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya kimaendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara. Tumezungumzia vitu vingi, namna wao wanavyoviona ambavyo serikali ya awamu Sita wamevifanya katika mkoa wetu wa Mtwara. Amejaribu pia kutoa ushauri, kuwataka na vijana kuweza kujipambanua na kujifahamu kwamba nafasi walizonazo wanayo wajibu wa kutafuta nafasi za kushika uongozi katika chaguzi zijazo ili waweze kusimamia majukumu yao vizuri, lakini pia kwa kutambua thamani ya nafasi yao ili kuleta mabadiliko ya maendeleo. Mimi ni washukuru sana wadau wetu wote ambao mliweza kuwa nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, ambacho kipindi kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Mtwara na uwekezaji ni falsafa ambayo imeasisiwa na kiongozi wetu Kanali Patrick Sawala. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya wote, timu nzima, kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki na wote ambao wametupa nguvu siku hii ya leo. Langu jina Mohamed Kemkem, asante sana na Mungu akubariki sana.